Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi, Sekta ya Uchukuzi, Dr. Ally Possi amezindua rasmi warsha siku tatu inayokutanisha nchi 15, Tanzania ikiwa mwenyeji. Warsha hiyo yenye lengo la kupinga uchafuzi wa mazingira baharini unaosababishwa na vyombo vya majini hususan meli. Akifungua mkutano huo, Dr. Possi amesema uchafuzi wa mazingira ya baharini unahatarisha maisha ya viumbe vya majini kama vile samaki na mazao mengine yanayotegemewa.
Kuwa vyanzo vya maji hususan bahari vinasimamia sera ya uchumi wa bluu. Sasa bahari inapochafuka, bahari inapoharibiwa kimazingira, sera ya uchumi wa bluu inakuwa ngumu. Kwa nini? Kwa sababu ya viumbe ambavyo vinafanyia uchumi, yani kama samaki vitapotea, lakini pia vyombo, mazingira ya eneo hilo vitaharibika, vitashindwa kufanya kazi inayotakiwa. Baada ya mkutano huu tutarajie sio tu kwa Tanzania lakini kwa Afrika na duniani kwa ujumla. Kwanza ni utiliaji mkazo na uridhiwaji wa itifaki ya Ballast Water Management Convention. Kwa sababu workshop hii au mafunzo haya ni kuendeleza uelewa mpana wa wadau wote. Kama tunavyoona kwetu TASAC yupo, bandari wapo, DMI wapo. Kwa hiyo uelewa kinchi utakuwepo na tuna nchi karibia 15 zinashiriki kongamano hili.
Mkurugenzi wa Shirika la Uwakala na Udhibiti Usafirishaji kwa Maji TASAC, Kaimu Mkeyenge, anaeleza dhumuni kuu la kongamano hilo.
Kwa hiyo International Maritime Organization kwa kifupi IMO, makao makuu yake yako nchini Uingereza, London, mji wa London. Wao walianzisha mkataba wa kimataifa ambao nchi wanachama wanatakiwa kufuata huu mkataba na kuweka sheria na kanuni katika nchi zao jinsi ya kudhibiti maji ambayo huwa yanatumika katika vyombo vya usafiri majini kwa maana ya meli, ili ziweze kupata balance. Sasa haya maji huwa yanawekwa na kama meli ikifika kwenye bandari ambayo inahisi yanatakiwa yatolewe ili ile meli iwe sasa balanced na mzigo ambao utabebwa, yale maji yanatakiwa yashushwe. Lakini kwa kukaa sana mle ndani kunawezekana kabisa kwamba kuna viumbe mbalimbali ambavyo vitakuwa tayari vimeshazalishwa.
Anasema Tanzania ni mwanachama wa Umoja wa Mataifa ambapo umoja huo unatakiwa kufuata mkataba huo wa kimataifa unaolenga kusimamia sheria na kanuni bora zinazosimamia namna ya kudhibiti maji na mafuta yanayotumika katika vyombo vya usafiri yasimwagwe kiholela baharini na kusababisha uzalishaji wa viumbe visivyokuwa vya kawaida. Umwagaji holela wa maji, kemikali na mafuta baharini unatajwa kuhatarisha maisha kwa viumbe hai vya majini. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Kwa niaba ya Lovin Kefa, mimi ni Zaituni Mkwama.